Tuli baby, kama maji kwa mtungi.
Nani mie ndo mke mwezio aka nyumba ndogo.
Una kila sababu ya kusimama kimaso.
Konde boy call me number one. So much money in the bank, man. Oh, them girls.
Ewe!
When you're my painkiller, nashinda tapanado.
This is a dream, baby. I don't wanna wake up. Oh, yeah. Wake up. This is too sweet.
Once again nimerudi tena hewani. Ebane, nimekuja na habari moja nzito kweli kweli. Nimekuja na orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi wa 7 au nyie wazungu mnaita mwezi Julai. Ila kabla sijakusomea kuanzia nambari 9 na nambari 10 kumradhi, nambari 10, nambari 9, nambari 8 mpaka nambari 1 kwa mwezi Julai, naomba nisaidie kuwastua wale wapendao wa Mimi Ndo Simba. Muda huu yuko Nea na ana orodha iliyoshiba kweli kweli ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi Julai. Na hii ni tendency ya kila mwezi, nadhani unalijua hilo. Ikifika mwezi unaofuata basi tunakusomea orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi ulioisha. Tumeumaliza mwezi wa 7, tumeingia mwezi wa 8, so tuna orodha iliyokamilika kabisa ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwezi wa 7, na nitakusomea hapa kuanzia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka nafasi ya 10. Nani ameshika nafasi ya kwanza mwezi huu? Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naomba nisipoteze muda sana, naomba tuende kwenye nafasi ya 10 moja kwa moja. Msanii gani hasa anakamata nafasi ya 10 kwa mwezi Julai? Nafasi ya 10 tunaambiwa kwamba jamani, source ni YouTube, sio kwamba nimejitengenezea mimi hiyo orodha. Source ni YouTube, chanzo ni YouTube wao wenyewe. Kwa hiyo hii sio orodha ya redioni, sio orodha ya wapi, wala sio orodha ya wapi. Unajua kuna baadhi ya maredio huko waga wanajipangia wao wenyewe bana, inaomba tumweke msanii fulani nambari 1, msanii fulani nambari 2, msanii fulani nambari 3, lakini hapa it's all about numbers. Na mimi kama kawaida yangu, numbers always don't lie. Nadhani mnalifahamu hilo. Namba siku zote huwa hazidanganyi. Na kuna kitu kingine wazungu wanakiita consistency. Msanii kidogo inabidi ajaribu ku maintain. So anapata video hii views wengi, alafu nyingine views wachache, nyingine inashuka, nyingine inapanda, nyingine imeganda, nyingine hayo maswala kwa msanii kidogo yatamfanya awe na wakati mgumu sana kwenye orodha kama hii. Naomba bila kupoteza muda tuanze na nambari 10. Nambari 10 au nafasi ya 10 imeshikwa na msanii wa muziki kutokea record label ya Wasafi, anaitwa Lava Lava Mr Lovebite. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Julai ameingiza jumla ya watazamaji au views 400,000, kumradhi, 4,700,000. So Lava Lava anakamata nafasi ya 10, ananinginia kabisa. Mambo yakienda ndivyo sivyo hapo ataanguka. Nafasi ya 9 wanakamata hii ni kwaya, ni kwaya hii au alimbaga wimbo mmoja ule, tumeuona mkono wake Bwana. Wanaitwa Zabron Singers. Wao wanakamata nafasi ya 9 wakiwa na jumla ya views milioni 5 kamili. So Zabron Singers wameweza kumaintain na karibia kila mwezi wao wanakuwepo kwenye hiyo orodha. Wanapambana na hawa wasanii wa secular, japo hawa wana mashabiki wengi sana na hawa wana mashabiki wachache, lakini still ngoma zao bado zinapendwa. So Zabron Singers wanakamata nafasi ya 9. Nafasi ya 8 inakamatwa na malkia wa muziki wa Injili kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Rose Muhando. Anakamata nafasi ya 8 akiwa na jumla ya views milioni 5.2. So Rose Muhando anakamata nafasi ya 8. Hongera sana Malkia Rose Muhando, ni kazi kubwa kweli kweli ameifanya kupambana na wasanii hawa wa secular, wa muziki wa secular. Anaitwa nani huyu? Anakamata nafasi ya 7. Nani unataka kumjua? Anaitwa Nandy. Anakamata nafasi ya 7 akiwa na jumla ya views milioni 5.9. So Nandy anakamata nafasi ya 7. Nafasi ya 6 tunaambiwa kwamba inakamatwa na Alikiba. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Julai ameingiza jumla ya views milioni 11.9 na kumwezesha kukaa katika nafasi hiyo ya 6. Tunaenda kuangalia ile tano bora sasa. Tatu bora ndio tutawapigia makofi. Tutakusomea msanii aliyeshika nafasi ya 5 pamoja na ya 4. Wale watatu wa juu kabisa ndio tutawapigia makofi. Nafasi ya 5 inakamatwa na Harmonize. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Julai ameingiza jumla ya views milioni 16.2. Narudia tena, anakamata nafasi ya 5 baada ya mwezi Julai kuingiza jumla ya views milioni 16 milioni 2.2. So Harmonize anakamata nafasi ya tano. Nafasi ya nne inakamatwa na Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Julai ameingiza jumla ya views milioni 16.4 na kumwezesha kukamata nafasi ya 4 kwenye orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi au waliotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Julai, I mean mwezi wa saba. Tunaenda kuangalia sasa ile tatu bora, ila kabla tujaiangalia inabidi tujue kwamba wasanii wengi sana wameingia kwenye orodha baada ya mwezi Julai kuwa mwezi wa matashtiti. Wasanii wengi sana wameachia ngoma mwezi Julai. So tunaenda kuangalia sasa ile tatu bora, na hawa tutawapigia makofi. Msanii nambari 3 atakuwa nani? Nambari 2 atakuwa nani? Na nafasi ya kwanza kwa mwezi huu atakuwa ameshika nani? Kaa kwa kutulia. Kama kuna mahali ulikuwa una muwasho basi jikune faster alafu ukae kwa kutulia. Kaa hivyo hivyo. Tunaenda kuangalia nafasi ya tatu bila kupoteza muda. Msanii anakamata nafasi ya tatu ni anaitwa Zuchu. Zuchu anakamata nafasi ya tatu akiwa ameingiza jumla ya views milioni 19.1 kwa mwezi Julai. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Jamani, huyu mdada anastahili pongezi. Unajua zamani kipindi hicho tulikuwa tumezoea nafasi hizi za tatu, nafasi ya kwanza let's say akiwa RAYVANNY, wakiwa Diamond, wakiwa Harmonize, wakiwa ALIKIBA, nafasi ya pili wale wale wanapokezana. Alafu hawa wasanii wa kike wanakuwa kwenye nafasi za chini sana huko, ila Zuchu naona kavunja mzizi wa fitna na kutuaminisha kwamba wanawake wanaweza. Zuchu right now amekuwa akikamata nafasi za juu kabisa kwa mwezi kama wangapi hivi mfululizo. Naona kweli ana kismart na anazidi kutuaminisha kwamba yeye sio msanii wa kawaida tena, ni msanii mkubwa na anaweza kufanya chochote kile ambacho wasanii wengine wanakifanya. So hongera sana Zuchu kwa kuweza kushika nafasi ya tatu baada ya kuingiza jumla ya views au watazamaji milioni 19.1. Nafasi ya pili inakamatwa na anaitwa Chui Vanny Boy RAYVANNY, anakamata nafasi ya pili baada ya kuingiza jumla ya views milioni 21.5 kwa mwezi Julai. Makofi mengi sana kwa RAYVANNY Vanny Boy tafadhali. So RAYVANNY Vanny Boy anakamata nafasi ya pili baada ya kuingiza jumla ya views milioni 21.5 kwa mwezi Julai au mwezi wa saba. Hongera sana Vanny Boy RAYVANNY, ameweza kumaintain. Anaungana na ule msemo wa wazungu kwamba consistency is the key. Inabidi umaintain, msanii inabidi a maintain jamani. Mwezi huu sio anaporomoka alafu mwezi ule anapanda, mwezi ule kule anaporomoka tena, mwezi huu anapanda. Inabidi umaintain, ubaki pale ambapo ulipo au upande zaidi ya pale ambapo ulikuwepo pale mwanzo. Nafasi ya kwanza jamani, kuna ulazima wa kumtaja. Nafasi ya kwanza as normal as usual inakamatwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Makofi mengi sana kwake tafadhali. Diamond Platnumz anakamata nafasi ya kwanza kwa mwezi mwingine tena. Amekuwa akikamata nafasi hii kwa miezi mingi sana hapo nyuma, na anakamata nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views au watazamaji milioni 33.4 kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Julai, mwezi wa saba. So Diamond kwa mwezi wa saba pia ameongoza na anaendelea kuongoza. Anaona yeye hii nafasi ni kama yake hivi. Kila mwezi anakamata nafasi hiyo. Hajatokea msanii ambaye afanye mabadiliko kidogo amzidi Diamond Platnumz au ampiku, sasa kwenye orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi, kwa kila mwezi, sio mwezi Julai wala mwezi Agosti peke yake. Hebu tuangalie msanii gani atatisha kwa mwezi wa 8. Mwezi wa 7 msimamo uko hivyo, Diamond Platnumz anaendelea kuongoza akifuatiwa na RAYVANNY, huku nafasi ya tatu akishika Zuchu, nafasi ya 4 akiwa MBOSSO, nafasi ya 5 akiwa Harmonize. Mwezi huu, mwezi Agosti, msimamo utakuwaje? Tusubirie tuone hali itakuwaje. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.